Dereva mabasi hapa nchini wametangaza mgomo ulioanza leo huenda ukadumu kwa kipindi cha siku 4 iwapo tu serikali itawapuuza na kushindwa kushughulikia madai yao yaliyochangia kufanywa mgomo wa kwanza Aprili 4, kitu ambacho kimesababisha pia usumbufu mkubwa kwa abiria na hata kuzorotesha shughuli za uzalishaji. Mgomo huu wa madereva hapa nchini ni wa pili kuandaliwa, ambapo mara ya kwanza waziri wa kazi na ajira Gaudensia Kabaka alilazimika kuokoa jahazi, lakini hii leo hakuna kiongozi yoyote wa serikali aliyefika kituo kikuu cha mabasi Ubungo kutokana na madereva hao kutaka kuonana na waziri mkuu Mizengo Kayanza Peter Pinda. Wanahabari wetu walipiga kambi katika kituo hicho cha Ubungo ili kuweza kujua hatma ya mgomo huu wa madereva.
Mgomo huu wa madereva unafanyika kwa kile ambacho wanadai ya kwamba serikali imepuuza utekelezaji wa maazimio yaliyofikiwa baina yao na wawakilishi wa serikali, ikiwemo kupatiwa mikataba ya kazi sanjari na kuboresha mazingira yao ya kazi. Azam TV inafika kituo kikuu cha mabasi Ubungo na kukutana na umati mkubwa wa watu, ambapo abiria wao wanataka kupatiwa huduma ya usafiri, lakini makamu mwenyekiti wa madereva Shaabani Mdemi anabainisha chanzo cha mgomo huo.
Nasema hivi, kupitia hapa kitu ambacho tunakizungumza hapa ndipo tulipokutania na hapa ndipo tuliposema tutakutana. Mheshimiwa, mawaziri wale wanaotusubiri kule, mbona wakati wa kwenda kuomba kura wanakwenda mpaka vijijini?
Waathirika kwenye mgomo huu kama ilivyo kawaida ni abiria ambao huenda wakalazimika kuendelea kukumbana na adha hii kwa siku 4 zaidi.
Yaani mimi kikubwa cha msingi mimi nilichotaka ni kusafiri, niwe na uhakika tu wa kusafiri kwa sababu nai msibani, sijui kama unanielewa.
Kama safari hamna, tupewe hela. Wakasema hela hatuwezi kutoa, msubiri kwanza mpaka watakapofikia mwafaka au waajiri pamoja na madereva.
Mamlaka ya udhibiti wa usafiri wa nchi kavu na majini SUMATRA inalazimika kutoa tangazo kwa abiria ambao wameshindwa kusafiri kwa sababu ya mgomo.
Hiyo ni amri kutoka SUMATRA ambayo imetoa leseni kwa huduma ili iweze kuendelea kuwepo. Huduma inapokuwa haiwepo baada ya masaa 2, msafirishaji anatakiwa atoe usafiri mbadala. Lakini mpaka sasa hivi imeshaonekana kwamba kuna utata mkubwa. Kwa hiyo wanatakiwa abiria wote warudishiwe nauli zao, wale ambao wanataka kuahirisha, wale ambao wanaweza kuvuta subira waendelee kuvuta subira.
Tangazo la SUMATRA linaonekana kupuuzwa na mawakala wa ukatishaji wa tiketi, ambapo wanasema fedha hizo haziwezi kurudishwa, na hapa kilio cha abiria kinasikika.
Kwa sababu pesa zote zimeshaenda kwa ajili ya, yaani zimeshatumika, manake zimeshanunuliwa mafuta na nini, kwa hiyo inakuwa ni vigumu sana tena kuanza kuzirudisha.
Ndio tunasubiri, na maana kama watu wanataka kurudishiwa nauli, labda tunasikiliza kwanza watasemaje, yani kama watu warudishiwe nauli au mwingine atakayekubali kuondoka kesho au gari zitaruhusiwa. Kwa hiyo hayo yote matatu yanaelea elea, hatuelewi.
Wakifanya booking kama jana, pesa zote zinaingia kwa tajiri yao, unaelewa? Kwa hiyo wanajaza mafuta. Kwa hiyo mkisema kuwa nauli zirudishwe itakuwa ni ngumu kidogo.
Hali hii ndio inakifanya chama cha kutetea abiria CHAKUA kutoa kauli yake kutokana na kadhia wanayoipata abiria, kama anavyoeleza msemaji wa chama hicho Gervas Rutaguzinda.
Toe wito mamlaka zichukue hatua pale zinapoona viashiria vyovyote ambavyo vinasababisha usumbufu kwa jamii na jamii kuichukia serikali yao.
Kushindwa kutokea kwa viongozi wa serikali ili kupata suluhu kunamfanya katibu wa madereva wa malori Rashid Salehe kuibuka na kutoa msimamo wa madereva hao.
Ninaamini kupitia kauli ya mheshimiwa waziri mkuu, na sasa alikuwa anaweka mkakati wa kulimaliza hili lisijirudie. Tunaamini halitajirudia, na sisi tunataka sasa liishe, tusibakie kuwa tunagoma goma kila kukicha.
Mgomo huo wa madereva wa kada mbalimbali hapa nchini umechangia kuathirika kwa shughuli za uzalishaji, ambapo wafanyakazi wengi wameshindwa kufika sehemu zao za majukumu na hivyo majukumu yao kushindwa kutekelezwa ipasavyo. Ismail Hamza, Azam TV, Dar es Salaam.